Guys, umewahi mbona environment wange ina affect reasoning ya mtu? Ni kweli inaweza affect reasoning yako kwa sababu mind ya binadamu wanga inakuwa directed na vile place yenye anakaa, unaona, place yenye anaishi, place yenye ana survive, place yenye amelelewa, unaona. Huwezi pata mtu amekaa Runda ana reason kama mtu wa ushago, unaona. Ndio maana leo tumekuletea best places zenye ukipata dem huanga ako of high quality, ako high value, hufai kudoubt, ako na heshima zake kivyake, unaona, ako na manners zenye unaweza taka, yani qualities zote zenye unaweza hitaji kwa dem. Juu sisi kama wanaume huanga tunaangalia qualities, na ili upate good qualities inafaa pia uangalie mwanamke mwenye pia ako wenyewe, ama vipi jamaa?
Yes, ni hivyo hivyo kweli.
Ni hivyo tu.
Ndio huwezi okota tu mwanamke,
Huwezi enda tu kwa barabara useme tu,
Lazima ujue place yake.
huwezi enda tu kwa barabara, inafaa unakuwa smart, unajua place unachagua, unaona.
na pia ujue background yake.
Majamaa wengi wanga wanaenda to the places of low quality wakitafuta dem, place kama
Kama uwanjani hivi nini?
Bar, hotels
kwa bar, unaona, kwa hoteli
Markets hizo tu.
Sasa leo tumekuletea the best places zenye usiwahi doubt, unaona. Watu wengi husema ati sijui ma church girls ndio wazuri. Siku hizi tunaishi kwa dunia yenye kila kitu iko advanced. Mambo na ma church girl kuwa wazuri, hizo zilipitwa na wakati.
hizo zilipendwa.
Siku hizi unapata yule the best enemy yako kwa kanisa, utaanzaje na yeye?
Ngumu hapo.
Ni ngumu kabisa. So tuko na the best places zenye kama mwanaume inafaa una update akili yako ili uende huko utafute demu wako, utakuwa utafurahia kenye umetafuta, unaona. Na tuko vile tulikwambia, tuko na places tatu zenye juu saa hii research, kulingana na research yenye tumefanya, places ziko tatu, the best places kulingana na research yetu. So place ya kwanza,
Ina gym. Ina gym ni pahali ambapo watu huenda ku exercise, yani mazoezi, fanya mazoezi ili wawe fitness. Hiyo ni kupunguza msongo wa mawazo kwa mtu yeyote. Hapo ndio pahali ambapo huweza pata mwanamke hapo ametulia, mwenye heshima zake, hawazi mambo mengi. Na hapo ni pahali pazuri sana, 100% sure. Number 2,
Ya pili, library. Sana sana library ni place ambayo ukipata msichana, ni msichana ambaye akona akili timamu, akona heshima, eh? Unaona hapo, alafu akona akili zake. Unaona hapo ndio ukipata msichana at least unasema ah, mimi nimepata msichana at least. Lakini watu wengine wanakutana huko msijui uwanjani, markets, hapo huko hautapata kitu bro. Jaribu tu place poa.
yes, kusema kweli kitu yenye iko ni tunaangalia vile reasoning ya dem iko, unaona. Mtu akireason fiti, obvious atakuwa attractive, atakuwa good looking, atakuwa of high quality, unaona, akiwa ana reason poa, ana reason maturely, unaona. So kwa gym vile ndugu yangu amesema, kwa gym dem mwenye amejipanga kwenda kwa gym ni dem mwenye ako concerned, unaona, ako concerned na fitness yake, anataka kujua hii mwili wangu nikifanya hivi na hivi itakaaje. Juu kama mwanaume huwezi endea dem mwenye ako amenona, yani ako overweight, unaona, ako overweight nini, huwezi tembea na dem kama hiyo, hata huwezi furahia, unaona, huwezi furahia ukiambiwa huyu ni dem wangu. So kwa gym ni place poa. Juu mademu wanaenda huko ni wale wako organized, wako concerned na maisha yao nini, wamejipanga, unaona, wamejipanga, akili zao ziko reasoning, ako fiti, unaona. Kwa library ukienda pale, wengi huchukulia library kama ni place ya wanafunzi. Haikuangi tu ati place ni wanafunzi tu. Library ni library, mtu tu anaweza enda huko usome gazeti, usome nini. Library ni library.
Ama na watu wangu.
Ni hivyo hivyo,
Ni hivyo. Hapo hakuna kelele, silent.
So ukienda kwa library pale, usichukue serious ati yo ai mimi ni msomi. Hapana, usichukue serious. Kitu yenye iko, ukienda kwa library, chukua kitabu yako, kaa mahali. Mademu wenye huenda huko ni wale wenye pia tena wako organized, wako reasoning yao iko fiti juu.
Huwa ni special.
Ili mtu atafute kitabu ya kusoma, kitu yenye huwa inafanyika ni anataka kuadjust knowledge yake, Anataka kuongeza akili yake, anataka reasoning yake kuwe fiti. Unaona? So ukienda library pale usichukue serious ati yo mimi ni msomi nini nini. Kitu yenye iko, mademu wenye wako huko ni mademu wenye wako organized. They are real, they are real. Unaona? Ni mademu wenye wako character zao ni kali, ni poa.
Ni poa na nini.
Ama ni aje watu wangu?
Ni hivyo warembo ambayo wako machua alafu akili yao ni timamu.
na pia wamemachua,
Huwezi pata anaangusha uzuma maneno vile.
Watu wengine wakienda pale, mostly majamaa wengi wakienda library pale wanajichukua serious, alafu akinama hivi kusoma, hata hataki kuangalia, hana hiyo time ya kuangalia kando aone huyu nani amekaa kando yangu nini nini.
Ati anajichukulia serious sana kuliko watu.
anajichukulia msomi.
Inafaa unainua macho unaangalia huyu jirani yako ni nani, kama ako very attractive ama anakufurahisha, kitu yenye iko, anza conversation mara hiyo hiyo. Hawezi kataa juu ako organized, anajua what's good, unaona?
Anaona we uko serious na pia yeye ako serious. Unaona?
Anakuchukua vile anakuchukua uko serious, uko serious na yeye pia ako serious, mtaendana vizuri.
Na pia yeye.
Ya tatu, place ya tatu penye unafaa kwenda ya groceries.
Ah, hapo.
Sekta ya groceries pale pa kuuza ma fruits nini nini. Mademu wenye uko hapo, mademu wenye wako wanajimind, wanajua skin yao nini, wanaangalia skin, wanaangalia maisha yao. Then kitu yenye unafaa ujue, inafaa wewe pia kama mwanaume angalia fitness yako. Ndio maana tulikwambia madem fit hupatikana kwa gym. Ama ni aje watu wangu?
Yes, ndio hivyo hivyo,
Ni hivyo. Ndio wako strong.
Madem fit hupatikana kwa gym. Sasa huwezi niambia ati wewe unataka dem fit but wewe mwenyewe uko overweight. Haiwezi make.
Unataka dem fiti na unaenda uwanjani kutafuta dem fiti au utapata ma.
Haiwezi make. So work on yourself kwanza. Unaona? Ukienda pale groceries, wale madem wenye ukaa pale wanakuanga wako size fit, size nini, figure yao ni fiti, size iko fiti, ako juu ya kula ma fruits.
Alafu wako mature.
Huwezi utaipata ati ako overweight. Unaona? Utaipata siku ati dem anakula fruits na ako overweight.
Alafu ako mature sana, huwezi pata anarusha tu maneno vile. Amesoma.
So kama mwanaume usichukue tusitembee tu ati tunachukua tu dem kwa barabara. Ama ni aje watu wangu?
ni hivyo hivyo,
Usikutane wa nini mashambani.
Ukumbuke video kama hii ni watu wachache sana wametoa video kama hii. Watu wengi hutoa tu wakikwambia we usiwahi date madem kama hawa, usiwahi date madem sijui nini, wanakaaje, ukiona demu, ukiona huu demu achana na yeye, kimbia kabisa kabisa. But wajai kuambia PS ya kupata the good quality women,
na huwa wanaficha ukweli.
wanakuficha ukweli.
Wanadanganyana tu.
So leo tumeamua kukushow,
Kuonyeshe mzee.
tukuambie tu wenyewe hii place ukienda utapata dem mzuri. Then juu ya kuangalia video yetu mpaka this moment, tuko na bonus. Tuko na bonus. Jueni mtu wetu, wacha tu tusikuangushe, wacha tukupe bonus. Ama najua watu wangu,
Ni hivyo
Yes,
hiyo bonus ni kweli.
manzee, ni poa. Ni kweli, ni real kitu normal.
kweli kweli, hapo
Sasa bonus ni hivi. Place ingine yenye unafaa kupata dem. Unaona wanasemanga ati sijui ukitaka dem wale sana mapasta wanasema sijui omba Mungu alafu pata dem.
Ndio upate dem.
Kitu yenye iko inafaa unaomba Mungu alafu unatoka nje. Omba Mungu, toka nje ukajisakie.
wasake mwenyewe.
Ukasaka mwenyewe. Mungu hata kuletea mpaka kwa nyumba. Kitu yenye iko inafaa utafute dem, usiwahi tafuta dem mwenye ako in the same area yenye uko.
Hiyo nani, hiyo ni ngumu.
Juu kitu yenye itafanyika hapo itakuwa rahisi kwake kukuchukua for granted ama akufriend zone. Na dem akikufriend zone hakuna kitu itaiendelea hapo. Hiyo atakuchukua tu wewe ni best yake.
Na best ni kitu kingine.
Na we kama mwanaume mwenye anajua maana yake, mwenye anajua who knows his worth, usiwahi kubali kufriendzoniwa na dem. Unaona, hiyo ni kulower quality, yani ana madharau kiplani.
Usiwahi kubali kufriendzoniwa na dem. So ku avoid hiyo story ya kukatia dem mwenye ako in the same area, anza kutumia fare. Uchukue tu time yenye uko free. Uamke tu useme tu, ai mimi wacha niende nitembee place. Enda hata place yenye ni 45 minutes kutoka place huko. Unaona? 45 minutes. Enda hata bora tu toke tu hiyo area yako. Unaona? Enda utafute ucheki, hey, mademo huko pia wanakaa aje.
Kwa ajili ulikuwa naomba Mungu atakusaidia.
Kitu yenye iko demu wa ghetto.
Utapata.
Hii nayo ni mbaya, hii nayo watu wengine watachukua vibaya. But hii ndio kweli. Demu wa ghetto akwangi, ukicompare demu wa ghetto na demu wa place yenye iko high quality, for example tuseme ile place yenye iko wealthy areas, demu wa ghetto na demu yenye anatoka kwa dosi, demu wa kwa wadosi wanga akili yake ako mature sana ukicompare na demu wa ghetto. Najua hii itakwaza majamaa wengi juu watu wengi wanatokea kwa ghetto, ama ni aje watu wangu?
Ni hivyo tu.
So hiyo ndio imekuwa bonus yetu. Hiyo ndio imekuwa bonus yetu kwa leo. Tuna wish kuwaletea videos nyingi nyingi kama hii.
Na
But only ukisubscribe hapo chini na maisha yaendelee, ama ni aje?
usisahau hata kidogo.
Usiwahi sahau ati yo sijui nini.
Hawa watu wanasumbua nini?
Ukiwatch video alafu utoke tu kwa hiyo page bila kusubscribe, haikusaidii.
Hiyo hata si nzuri yani.
Utakuwa una waste time yako.
Una waste time yako. Sasa hadi tunajiuliza, hey, mbona huyu jamaa ana waste time yake?
Kitu ikiwa tamu unabonyeza kule subscribe.
Ikifurahisha like na share.
Penda na ushana mwenzako, usikuwe mchoyo.
Then kulike, kukosa kulike video kama hii sijui nini itakufanya, sijui ni akili mbaya ama nini. Kitu yenye iko video kama hii inakusaidia sana.
Hapo kitu ya maana.
Usiwahi give up, usiwahi give up ati sasa hasa juu umekosa demu uende tu demu yote.
Never give up.
Ndio maana unahitaji video kama hii. Na ndio maana tuna promise tutawaletea nyingi nyingi. Ama ni aje watu wangu?
Ni hivyo manzee. Unataka kushow kitu ya maana kwa warembo.
Sasa waambie kitu wa mwisho. Waambie kitu wa mwisho.
Sina kitu cha kusema na nakutakia tu tafuta na utapata.
Never give up. The last word from I.
Yeah, usiwahi give up, usiwahi give up. Hiyo ndio kitu ya maana. So take care ukiwa home, kuna corona, kuna nini, usifikirie sana au sijui nini. Kama hujapata dem, time yako inakuja. Ama ni aje?
Itafika wakati wako.
Ndivyo hivyo.
So
Na ujue kulemewa kwa maisha si mwisho.
sawa.
Bye bye.